Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Ya katika kipindi chetu cha leo nakuletea story kidogo ambayo nimeiona, nimekutana nayo huko mitaa ya kati. Ni kuhusiana na Dulla Mbabe. Dulla Mbabe siku zote huo unamuona kazi zake na show zake zilivyo za kibabe. Umeona maana. Lakini Dulla Mbabe la kiukweli kabisa yeye ni mbabe kweli. Na ubabe wake upo katika full life yake kiujumla. Umeona maana. Dulla Mbabe kuanzia kula kwake anakula kibabe, kutembea kwake kibabe, ongea yake kibabe, show zake, fight zake, mapambano yake yote ni ya kibabe. Unaona? Hebu cheki hapa, nilikutana naye mitaa ya kati Dulla Mbabe akila chakula aina ya miogo.
Tuko maskani hapa mtaa Dulla Mbabe. Yaani hapa tupo mtaa Dulla Mbabe, wazee asubuhi tumepika miogo. Tumepika miogo ndo tunakula yani mwanangu. Kwanza tukitoka hapa tunakimbia hadi Mvuti wapi wapi. Au sio? Tunakula miogo yani mwanangu, chaukae, chaukae.
Mabondia wengi wanakuwa wako soft sana kutokana na aina ya lishe na vyakula wanavyokula. Ushaona maana mabondia wamezoea, wanapenda kula chips mayai, ushaona maana vitu kama hivyo, wanapenda kula ubwabwa, wanapenda kula biriani, wanapenda kula vitu yani vyakula ambavyo havimfanyi mtu kuwa fit, kuwa strong kuendana na kazi ngumu anayoifanya. Dulla Mbabe hapa nikutana naye ana maskani kule akila miogo. Umeona hii miogo imechemshwa tu, afu kachanganya pale hivi na kachumbari pale. Umeona anakula, yani huu ni mlo wake baada ya kufanya mazoezi magumu. Baada ya kutoka kule anakula mlo kama huo. Ushaona miogo ni moja wapo ya vyakula ambavyo vinakupa wanga mwilini. Umeona miogo moja wapo ya vyakula ambavyo vinakupa strong. Kwa sababu ni chakula ambacho kusema kweli ni chakula ambacho ni bora na ni chakula ambacho mojawapo ya vyakula ambavyo vinawapa strong sana watu wanaofanya kazi ngumu na kuwafanya wazidi kuwa imara zaidi kuendana na kazi wanaoifanya. Maana hii mojawapo ya lishe na ya chakula ambacho anakipendelea Dulla Mbabe baada ya kufanya mazoezi asubuhi. Umeona maana akifika pale anapiga sahani yake ya nguvu ya miogo kama hii, cheki sahani kama. Na ndio maana unaona hata mapambano yake huwa ni ya kibabe sana. Huwezi kumkuta Dulla Mbabe anakaa na kula chips, sijui mishikaki, sijui nini, vyakula ambavyo vyakula vinapendelewa sana na dada zetu hawa. Umeona maana kuendana na wao na maumbile yao jinsi yalivyo. Mwanaume kuendana na kazi ngumu unaoifanya, inabidi ule vyakula vitakavyokufanya uzidi kuwa imara zaidi kuendana na kazi ngumu unayoifanya. Yangu ni hayo machache nilikutana nayo mitaa ya kati kuhusiana na Dulla Mbabe, lakini nakupa taarifa, usisahau ana kipola ambacho anategemea kukimaliza ndani ya mwezi wa 6. Pambano lake la marudiano baina yake yeye na Katompa kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bondia ambaye alishakuja hapa akacheza na Dulla Mbabe. Dulla Mbabe alipoteza kwa point. Kwa maana hiyo hii pambano kuna kiporo cha marudiano. Dulla Mbabe yupo katika maandalizi makali kuhakikisha kabisa kwamba anarudiana na Katompa na kuhakikisha kabisa kwamba analipiza kisasi. Pambano hilo litafanyika hapa hapa Tanzania ndani ya mwezi wa 6. Nitaendelea kukupa ripoti zaidi. Kwa maana hiyo Dulla Mbabe bado yani hayuko sawa mpaka ahakikishe anamaliza kipolo chake. UKC TV, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.